فيك الحب زاد عما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala rasulil kiram sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, faya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, alhamdulillahi ala kulli hadhihi an-ni'am. Tunafungua darasa yetu hii kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, na darasa yetu hii itakuwa katika wakati nyakati mbili. Pande yetu moja itakuwa ni kwa ajili yetu sisi wanaume na pande nyingine itakuwa kwa ajili ya wanawake. Na darasa yetu hii itakuwa katika masiku matatu. Siku moja itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu na Jumanne kwa upande wetu sisi wanaume, na kwa upande wa wanawake itakuwa katika siku ya Jumatano, Alhamis na Jumamosi, kwa maana ya Ijumaa tunapumzika. Kwa hiyo ningependa tuwahimize na wenzetu waje angalau nao kuja kusikiliza katika darasa yetu hii nini tunatakiwa tukifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani baada ya hayo machache, pana swali lolote?
Inshallah Shekhe, ulisema kwamba darasa yetu itakuwa Jumapili na Jumatatu na Jumanne.
Naam.
Na itakuwa tutafanya asubuhi au jioni? Sababu
Darasa yetu hii itakuwa kwa upande wa jioni, bi maana itakuwa saa 10 mpaka saa 12 kasoro.
Inshallah, inshallah. Haya, inshallah.
Naam, swali jingine?
Hamna.
Basi kama hamna, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wafaqna Allahumma bima yuhibbu wa yarda. Wafaqna Allahumma bima yuhibbu wa yarda. Wafaqna Allahumma bima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Salama.
Asante, asante. Vipi?
Karibuni mpite.
Salama.
Salama, nashukuru.
Habari za hapa?
Nashukuru Mungu. Karibuni.
Haya, asante sana, asante.
Karibuni mpite ndani.
Haya, asante. Tumekuja kumuulizia huyu bwana, tumemkuta
Sasa hivi hamwezi kumkuta, yuko kwenye amali yake.
wapi?
Sasa hivi yuko kwenye draft.
Kwenye draft.
Sasa hivi. Yaani humkuti ndani sasa hivi. Yaani humkuta tu bure ndani. Yaani kukikucha tu ya draft na yeye hapa saa 12 kwa mwana ingia. Na nishasema na kusema hivyo vitu ninavyovifanya mume wangu sivyo, lakini mimi hanisikilizi. Hanisikilizi kabisa. Labda mwambie nyewe rafiki zake, wanaume wenzake, pengine atakueleweni, lakini mimi hanisikii.
Mtihani. Sawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutamfuata huko kwenye draft. Na ataporudi, mfano hatukukutana naye, utamweleza kwamba rafiki zako hapa wamekuja. Mtampa salamu zetu. Na sisi tutamfuata.
Nitashukuru kweli.
Inshallah shemeji, usichoke, Mwenyezi Mungu akupe nguvu na inshallah Mwenyezi Mungu atamwelekeza. Aiheshimu kwamba hii ni Ramadhani, japo kwamba si lazima uheshimu mambo mema kwa Ramadhani, kila mwezi unatakiwa uheshimu, lakini huu ni mwezi mtukufu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akupe nguvu na inshallah Mwenyezi Mungu atamwelekeza.
Ndio.
Amin. Na tutamfuata huko aliko. Niko nasema kwenye draft.
Ehe. Yaani sasa hivi mkienda mtamkuta hana, yaani hana safari nyingine zaidi ya huko.
Asante sana. Tutamfuata shemeji.
Basi sawa, hamna shida.
Asante.
Haya, karibuni na hamna kitu kukai.
Hapana, kai Ramadhani karimu.
Asante na nyie pia.
Haya.
Basi karibuni sana.
Inshallah.
Haya.
فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد.
Jamani, tumesikia maneno ya mke wa Mbuta. Lakini nahisi mimi kwa leo twendeni msafara wetu tuliokusudia mwingine, kwa sababu tayari tumeshafika kwake lakini hatukumkutia. Kwa kesho inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumfuateni kwenye draft yake. Inshallah. Wazo zuri. Kwa hivyo tuendelee na safari yetu.
Leo tuwacheni.
Bismillah.
رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wiki iliyopita tuliambizana kwamba tutafungua darsa na alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Nashukuru mpaka leo hii, mpaka kufikia muda huu tunafungua darsa yetu, na darsa yetu itakuwa katika, tupo katika kumi la rehma. Kwa hiyo tutazungumzia ni fadhila gani ambazo zinapatikana katika kumi hili la rehma, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, irham man fil ardi yarhamukum man fis samai, wahurumieni wenzenu walio katika mgongo huu wa ardhi. Ni sisi kwa sisi kuhurumiana, hakika Mwenyezi Mungu atatuteremshia rehma, ataturehemu. Ni fadhila gani ambayo Mwenyezi Mungu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kupitia hadithi hii? Haya si maneno ambayo tunayosikia tuvijueni, haya ni maneno yanatoka katika kinywa tahara cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta hii Ramadhani katika mfumo tofauti tofauti katika makumi matatu, na makumi matatu haya akayaweka bayana. Kumi la mwanzo amelijalia kuwa kama ni kumi la rehma, na kumi la pili akalijalia kuwa ni kumi la maghfira, na kumi la mwisho Akalijalia kuwa ni itqu minan nar, kuwe kwa mbali sisi na moto. Kwanza tupate rehma yake. Tutakapopata rehma hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tunaweza tukaingia katika mambo haya makuu mawili, katika maghfira atatusamehe na mwisho atatuweka mbali na moto, hatimaye tutakwenda kufuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao.
Amin.
Kwa hiyo rehma Mwenyezi Mungu ipo kila siku, lakini ndani ya masiku haya matukufu, siku 10 za mwanzo, rehma Mwenyezi Mungu anatuteremshia kila dakika, kila sekunde. Vipi tutapata kuwa katika waja ambao waliopata rehma ya Mwenyezi Mungu? Tutakuwa katika hali hiyo kwa kujikurubisha na amali saliha, katika amali zilizokuwa za kheri. Ni kujichaji moyo wako, kuiambia nafsi yako katika yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuteremshia na anataka sisi tuwe katika surata mustaqima. Sasa kinachotakiwa ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hususan tukiwa katika kumi hili la rehma, kumi la mwanzo, tunatakiwa tuwe katika amali zilizokuwa za kheri. Kila wakati tujitahidini sana kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kuepukana na yale machafu ambayo tunayoyafanya kila siku. Kuna masiku mengi yamepita nyuma, tuna madhambi kila siku tunafanya, lakini Mwenyezi Mungu ametuletea hii Ramadhani na ametuwekea bayana. Kwa sababu gani? Sababu anatutaka sisi tuingie katika pepo, si lolote. Kwa hiyo tunachotakiwa ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini sana kufanya amali zilizokuwa za kheri ili kuweza kwenda kufuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Kwa haya machache, darasa yetu hii ya leo tutamalizia hapa. Kwa hiyo kama pana suala miongoni mwetu, kuna mtu ambaye anataka kuniuliza swala, basi naomba niulize. Na pana swali lolote?
Amin.